Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu kabisa tulivu kabisa, basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo ikiwa ni siku ya Juni ya tarehe 29 mwezi wa sita, tukielekea kabisa mwisho wa mwezi, kufunga mwezi wa sita tukielekea mwezi wa saba. Basi ikiwa ni siku ambayo shule ambazo zote za hapa Tanzania zimeweza kufunguliwa, wanafunzi wanakwenda shule, basi na shughuli za hapa na pale, hasa upande sekta ya kielimu, wakiwa tayari wamesharuhusu mambo ya elimu kuweza kuendelea. Basi kama kawaida hapa mezani leo na kukaribisha kuweza kutazama yale magazeti yote katika kuweza kukujuza kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yale ya Tanzania. Basi tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kabisa hapo mezani, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba habari picha hii hapa nasema the game is over. Okay, kikosi Simba hicho hapo kikishangilia, wasema the game is over. Kikosi Simba hicho hapo kikishangilia huo ubingwa. Ramani nzima ya ubingwa hii hapa, Manara asepa na kijiji. Okay, naam. Hapa nasema katika Premier League kesho Jumanne ni Brighton vs Man United. Mechi hiyo itapigwa saa 4 na dakika 14 usiku katika uwanja wa AEC. Okay, Email ashindwa kujizuia. Ashindwa kujizuia nini? Taarifa zaidi utaipata ukiingia ndani. Haya, Mwanaspoti tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, upande wa tetesi za mastaa majuu imesema kwamba imeisha hiyo kazi, Havertz hauzwi mpaka Agosti. Okay, kimenuka Liverpool kuzuiwa kucheza Anfield. Okay, wana Liverpool wao na wenyewe walipotwaa wenyewe bingwa hilo kombe, hicho kikombe hivyo beba hiyo ndo nao ilikuwa ni furaha kama wana Simba nao siku ya jana baada ya kutangaza ubingwa. Okay, tukiacha na gazeti la burudani, michezo ya burudani hayo, twende katika magazeti ya The Hard News. Hard News kabisa hapa, habari zile ngumu zaidi. Tunaanza kufungua kurasa na gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Seifu ajitosa tena urais Zanzibar, atoa sababu 5. Okay, usafirishaji MV New Victoria yaleta furaha na matumaini. Taarifa yote ipata katika kurasa wa 3. Okay, hapa nasema kwamba mwananchi azawadiwa mamilioni. Mwananchi azawadiwa mamilioni. Kuzawadiwa mamilioni wateja wa A gazeti. Okay, wateja wa E gazeti. Okay, hapa nasema kwamba JPM atumbua DAS na kuteua mpya papo hapo. Okay, hiyo taarifa tulipata jana hiyo, JPM alipomtumbua bwana Das na kumpa makamu. Makamu akapata hicho cheo na bwana Das aliokuwepo, basi wakasema atolewe katika nyadhifa na atafutiwe nyadhifa nyingine, ila taarifa zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande mchezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba taji la 21 bara. Okay, hapa nasema kwamba timu 15 hatarini kushuka ligi kuu. Timu 15 hatarini kushuka ligi kuu. Hapa sema wasanii wanamuziki wamlilia mke wa Babu Tale. Wasanii wanamuziki wamlilia mke wa Babu Tale. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inajuza kwamba kidato cha sita waanza mitihani, shule zafunguliwa. Magufuli asema kwamba Tanzania mpya sasa inakuja. Okay, habari hiyo inapendeza zaidi. Dasi atumbuliwa mkutanoni mpya aukwa papo hapo. Okay, hapa nasema kwamba azindua mradi wa maji Kisarawe. Azindua mradi wa maji Kisarawe. Hiyo ni ziara ya Dr. John Pombe Magufuli siku ya jana alipata kuzindua mradi wa maji Kisarawe na kumtumbua Dasi aliyokuwepo katika mkutanoni na kumweka dasi mwingine mpya. Okay, naam. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo ya burudani hapa inatujuza kwamba Simba bingwa 2019 2020. Okay, inapendeza. Hapa sema Gwambina yapongezwa kupanda ligi kuu. Okay, Gwambina yapongezwa kupanda ligi kuu. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba JPM atumbua dasi mkutanoni, ateua mlisi wake hapo hapo. Okay, Rais Zanzibar Maalim Seif ataja sababu 5 kugombea mara 6, asema hana imani na tume ya uchaguzi Zanzibar. Atasimamia na kulinda ushindi. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Okay, hapa sema polisi wapiga kambi Kagairo, kisa walimu kuchomwa mishale. Okay, kilichowabeba mawaziri vijana wa Rais Magufuli. Aha. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani hapa inasema kwamba Arteta aitaka Arsenal kuiga Liverpool. Arteta aitaka Arsenal kuiga Liverpool. Hapa kwamba Simba bingwa rasmi 2019 yafikisha pointi 79 ambazo hazitafikishwa na timu nyingine kukabidhi kikombe cha ubingwa mkoani Lindi. Okay, kukabidhi ubingwa mkoani Lindi. Okay. Aha. Gwambina yafunguka itakavyotinga ligi kuu. Okay, inapendeza. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatatu kabisa kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba dakika 5 za JPM za mng'oa dasi, asema vitendo vyake haviendani na maadili, azindua mradi mkubwa wa maji. Okay. Aha, hapa kama waliopimiwa ardhi bila kuchukua hati kuanza kulipa kodi. Okay, Maalim Seif asaka urais mara ya 6. CCM yasema inasubiri uwanjani ya beza malalamiko yake kila uchaguzi unapofika. Taarifa hiyo utaipata katika kurasa wa pili. Okay, kiozo nyuma katika Tanzania upande wa michezo na burudani kabisa, hapa inatujuza kwamba mke wa Babu Tale kuzikwa leo Morogoro. Okay, habari ya kusikitisha kidogo, Mungu amlaze pale pema peponi. Simba bingwa 2019 2020, habari picha yapo. Okay, hapa kama Juma Abdul aikumbusha Kagera 3-0. Naam, twende gazeti la Majira, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Chadema yapongeza ushindi cha chama cha upinzani Malawi. Chadema yapongeza ushindi chama cha upinzani Malawi. Hapa kama mhandisi Masauniki changamoto makazi ya askari kuwa historia. Okay, Profesa Nyangori ashauri Magufuli apewe tuzo mapambano ya corona. Okay, Profesa Nyangori huyo, okay, ashauri Bwana JPM aweze kupata tuzo katika kuikabili COVID-19. Okay, naam, napendeza. Mapa nasema kwamba Magufuli atumbua das afanya uteuzi jukwaani, ataja sababu za kumtumbua, atoa onyo, azindua mradi mkubwa wa maji wilayani Kisarawe umegharimu shilingi bilioni 10.6, wananchi kufurahia. Okay, wanafunzi hapa nasema kwamba Raza ashtukia mafisadi kujipenyeza urais Zanzibar. Okay, gazeti la Majira ila hapa kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani atujuza kwamba sare na Prison ya ipa ubingwa Simba, mashabiki watamba bado FA. Okay, Yanga wise.
Waianzia kazi Kagera Sugar, email aipongeza. Okay, napendeza. Gazeti la Rajiji siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday kabisa, kurasa za mbele hapa. Tukiangalia mezani hapa kurasa za mbele natujuza kwamba CCM Zanzibar wakataa kumdhamini Jecha. Okay, hapa trilioni 3 zimetatua kero ya maji JPM. Okay, azindua mradi wa bilioni 10 Kibamba Kisarawe, asema serikali imetekeleza ahadi kwa vitendo, afurahishwa na uteuzi wa SGR da Morogoro. Okay, NECTA ya onya kidato cha 4 wakianza mitihani. Okay, managombea urais Zanzibar kwa tiketi ya ACT, huyo ni Maalim Seif. Okay, napendeza. Tugeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba VPL Champion 2019 2020 Tanzania Prisons kidogo iharibu sherehe ya Simba. Okay, kikosi cha Simba hichi hapa, bali picha hii hapa kikishangilia. Jamvi la habari kurasa za mbele kabisa inatujuza kwamba mitihani kidato cha 6 kuanza leo. Taarifa yote pata katika kurasa wa 5. Uzinduzi wa mradi wa maji Kisarawe miaka 5 ya JPM ya heshima. Okay, yazindua mradi wa maji unaokwenda kuondoa shida ya maji mkoa wa Pwani, Dar es Salaam. Okay, sasa upatikanaji wa maji kwa mikoa hiyo ni 88% katika kipindi cha awamu ya kwanza. Okay, DAWASA ya mwaga data za mafanikio. Injinia Luhemeja asema kazi ndiyo kwanza imeanza. Inapendeza. Taarifa zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Hapa sema kama majivunie kazi nzuri Magufuli, wataka wananchi kutambua wao ndio walinzi wa miradi mikubwa inayotekelezwa na nchi. Katika kutembelea mradi wa SGR achangisha milioni 68.5 kwa ujenzi wa shule Songa. Okay, leo ataweka jiwe la msingi ujenzi wa Mahandaki kipande cha Morogoro, uko wapi Matupola hiyo Makutupola. Okay, na napendeza. Gazeti la Jamvi la Habari kurasa za nyuma pale mchezo wa burudani hapa inatujuza kwamba Simba yatwaa taji la 3 mfululizo. Okay, the champion yao, habari picha hii hapo. TPLB tutakabidhi ubingwa wa VPL kwa utaratibu. Okay, inapendeza. Gazeti la Uhuru hapa kurasa za mbele inatujuza kwamba Magufuli azindua mradi mkubwa maji Dar es Salaam na Pwani. Okay, hapo habari picha. Hakuna kigogo anayehojiwa TIC Blela. Huyo asema hakuna kigogo anayehojiwa TIC, huyo ni Blela. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba rasmi Simba Sports Club bingwa ligi kuu. Okay, naam. Hapa sema kwamba kocha Yanga akomalia nafasi ya pili. Kocha Yanga akomalia nafasi ya pili. Babu Tale apata pigo. Okay, ni huyu msanii Babu Tale apata pigo kweli, kaondolewa na mwenzake kaza kutangulia mbele za haki. Basi hatuna budi zaidi kusema Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu, Blue Monday ya tarehe 29 mwezi wa 6, ikiwa ni mwisho wa mwezi kabisa, au tunaenda mwisho wa mwezi kuelekea mwezi wa 7. Okay, basi nawatakieni wanafunzi wote masomo mema na muweze kukaza kuwa na juhudi katika masomo yenu, bila kusahau hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, bonyeza hicho kitufe basi ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata zile taarifa nazotupa hapa Ngosha TV, zio za kisiasa, michezo, burudani na kiuchumi. Iwe BBC, DW, hapo mchana utapata DW, asubuhi utapata BBC, Amka na BBC, jioni utapata BBC, mchana DW hapo. Okay, na vipindi vingine mbalimbali, taarifa za habari, vyote utavipata hapa hapa Ngosha TV. Okay, basi asanteni sana na watakia Jumatatu njema.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.